Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji, leo tupo katika, kama tulivyoeleza awali, leo tupo katika kijiji hiki cha Baura ndani ya wilaya ya Kondoa. Ni hadhara moja kubwa sana inayofanyika ndani ya kijiji hiki cha Baura. Maajabu ni kwamba hadhara hii ni porini, lakini inajaza mamia ya watu ndani ya mji huu. Tunaye hapa mwandazi na mkurugenzi wa hadhara hii ya hapa katika kijiji hichi cha Baura, Alhaji Lutu, atatueleza vipi maandalizi yapoje, wageni wangapi wanatarajia kuwasili katika eneo hili inshallah. Bwana Alhaji, karibu sana. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali shekhe?
Alhamdulillah.
Vipi, tueleze maandalizi ya hadhara hii ipoje na tunatarajia mashehe wangapi wanaweza kuhudhuria katika hadhara hii ya leo inshallah.
Walillahi alhamdu. Leo ni siku adhimu kwangu na namuomba Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi katika hii shughuli ambayo naifanya. Hii shughuli sio yangu, lakini shughuli imeasisiwa na wazee toka mwaka 64. Hivi leo, kesho tuna shughuli tarehe 1 rasmi. Tunategemea mashehe kutoka sehemu mbalimbali. Ni kwamba Sharifu ameshaingia kutoka Mwanza na jobu lake, Sheikh Dago anaingia yuko Kondoa, Sheikh Samiri kesho, Sheikh Shabani Arusha, na wasomaji wa Qur'an wote wa kimataifa ambao wanafahamika. Wallahu, kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu aweze kutufikisha hiyo siku na tuweze kumaliza salama biidhnillah.
Ndio. Ili kuchukua vipi bana, tunaona maandalizi ya hadhara ni makubwa kweli kweli, ng'ombe takriban 7 zimechinjwa, ni nyama tu kwenda mbele. Vipi ili kuchukua uzito kiasi gani ili kuweza kuandaa jambo hili la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Kwa kweli umenigusia sehemu. Miezi miwili sijalala.
Miezi miwili hujalala.
Na huu ukubwa mimi sijui kama ni ukubwa.
Ni ukubwa hasa.
Wewe unahisi hivyo?
Ni ukubwa hasa.
Mimi nasema ni taufiki ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Haliwezi kuwa kubwa kama Mwenyezi Mungu hajalipanga. Lakini ndani ya miezi miwili inawezekana kesho ndio kilele. Mniombee dua basi ili niweze kupumzika na kulala.
Ndio, karibu, tunakushukuru sana.
Amina inshallah.
Na lipi hasa la kuambia Waislamu katika siku ya leo kuelekea katika kilele cha maulidi haya ambayo utafanyika kesho tarehe 2?
Ni dua nyingi kuniombea mimi ambaye ni msimamizi na familia yangu. Huwezi kufanya jambo wewe peke yako, na pia pamoja na watu wa kijiji hiki kuwa na ushirikiano ambao uliopo mpaka kufikia hapa.
Ndio. Nakushukuru sana na asante sana. Lea na kuwahoji wote ambaye kwamba wamehudhuria katika maulidi haya makubwa yanayofanyika ndani ya kijiji hiki cha Baura. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali? Umejiandaje na maulidi makubwa yanayofanyika ndani ya kijiji hiki cha Baura? Maulidi haya ni makubwa kweli kweli. Vipi umejiandaje? Jitambulishe kwanza. Jitambulishe.
Mimi ni Aisha Hamisi.
Unaitwa vipi, umejiandaje na maulidi haya makubwa?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na ushukuru Mwenyezi Mungu. Ili kuchukua uzito kiasi gani kupokea maulidi haya? Maana maulidi makubwa kweli kweli, mashehe wanatoka nje ya nchi, wengine wanatoka Dar es Salaam, wanatoka Mwanza, wanatoka Dodoma, wanatoka wapi, mashehe wakubwa kweli kweli. Vipi ili kuchukua uzito gani kuweza kuhudhuria hapa?
Tunamshukuru tu Mungu.
Mamangu, jitambulishe, unaitwa nani na unatoka wapi na vipi la kuambia Waislamu katika siku ya leo kuelekea katika maulidi yetu haya ya Baura? Jitambulishe.
Naitwa Azla Ayubu.
Ndio.
Tunamshukuru tu Mungu. Neema ndio hii imetuingilia katika kijiji chetu.
Tunaona ni
Tunawakaribisha wasomaji wote.
Makorongo ni makubwa kweli kweli, lakini hadhari inajaza watu kweli kweli. Vipi siri ya hapa? Hichi kijiji kina siri gani?
Hiki kijiji sijui kwa kweli.
Mbona watu ni wengi kweli kweli, sasa wanapitaje mpaka wanafika hapa? Au bwana Alhaji Lutu bwana, kuna namna ni mcha Mungu sana labda.
Inshallah ni Alhaji atakuwa ni mcha Mungu zaidi.
Dua makubuli. Hizi ni baraka za wazee. Ndugu mpenzi mtazamaji, tukimalizia na wa mwisho hapa, jitambulishe kwanza, unaitwa nani na vipi jambo la leo umeblokeaje? Bibi, asalamu alaikum.
Alaikum salamu.
Habari za saizi?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Asha Asumani.
Una lipi la kuambia Waislamu leo?
Naita salamu sana vizuri sana na sherehe nzuri. Mungu amweke pahali pema vizuri wale wanaombewa. Na sisi hapa tupo tunakaa salama na wote na majirani zetu.
Wewe unatokea wapi bwana?
Mimi natoka huko. Huko mimi ni kijiji cha hapa hapa.
Unatokea sehemu gani?
Mimi Yuko chivi huko.
Unatokea sehemu gani? Chivi. Umekuja na nini mpaka hapa?
Haka sini hapa ndo kwangu hapa juu hapa.
Hapa juu tu. Mjitambulishe, umetokea wapi kwanza? Jitambulishe kwanza, mtu nani?
Mimi naitwa Maimuna Hussein.
Umetokea wapi?
Nimetoka hapa jirani.
Jirani tu. Vipi hadhara ya hii mwaka huu umeipokeaje?
Ni nzuri.
Umeipokeaje sasa wewe?
Tumeipokea vizuri.
Ni moja ya hadhara kubwa kweli kweli. Tunakupa fursa leo, unawaambia nini Waislamu kuelekea katika maulidi haya? Wapo na kutizama muda huu.
Tunawaombea Mungu.
Ndio. Ndio.
Tunawaombea Mungu, tunashukuru.
Nakushukuru sana na asante sana. Inshallah. Ndugu mpenzi mtazamaji, tukiendea mwisho kabisa wa mahojiano, na eneo hili ndo eneo la mapishi. Huku ndo hadha, hii ndo hadhara sasa. Hii ndo hadhara. Pasina hii bana hadhara inakuwa haifanyiki. Asalamu alaykum. Vipi bana, msikimie. Asalamu alaykum warahmatullah. Vipi sheheri?
Salamu warahmatullahi wabarakatuh. Heri heri.
Kwema kabisa. Hii ndo hadhara.
Salama kabisa. Ndio. Ndio.
Unalipia hasa la kuambia Uislamu juu ya maandalizi yako ndani ya huyu ndo mbeba hadhara yote.
Wahudhurie tu kwa wingi waje kumswalia Mtume.
Ni sufuria ngapi mmepika?
Na sufuria zinapikwa karibia 15 hivi.
Na bado zinaendelea. Kwa hiyo tunatarajia kupika takriban sufuria 50.
Zinaendelea. Zipo.
Mpaka wali ni mwingi.
Yaani wali ni mwingi. Wali ni mwingi, waumini wahudhurie, lakini pia wasihudhurie kwa ajili ya kuja kwa wali tu, waje kumswalia Mtume.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakushukuru sana na asante sana. Shukran sana.
Karibu sana.
Asante sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, nikimalizia hapa na mwenyekiti.
Nina mdogo wangu alionifuata na mdogo wangu mwingine wa kike ambaye niko naye hapa. Katika kusema mambo ya kutaasisi ya kufuatilia ni ushirikiano, lakini huyu ndio yuko katika mji huu. Kwa hiyo naomba ajitambulishe, muulize anaitwa nani basi.
Asalamu alaykum warahmatullah.
Wa alaika salam wa rahmatullah.
Bwana, jitambulishe kwanza, unaitwa nani na unatoka wapi na ni nini siri ya mji huu kujaza mashehe wengi? Na ukitizama mji huu upo ndani kweli kweli, mapori kwa mapori unavuka, lakini ni hadhara inayojaza watu wengi kutoka Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Jitambulishe kwanza.
Mimi naitwa Mariam Kasim Hatibu.
Ndio.
Nimezaliwa kitongoji cha Intela.
Mtela.
Ndio.
Ndio. Tupe siri ya mafanikio ya hadhara hii, kwa maana ni hadhara moja kubwa sana.
Hadhara hii tunamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na kuwaombea wazazi wetu waliotangulia inshallah.
Ndio. Ni ipi siri sasa ambayo watu ni wanahudhuria wengi kweli kweli? Ipi, kuna siri gani katika kijiji hiki?
Ni katika kitongoji hiki au kijiji hiki wametuachia wazazi wetu tuendeleze suala hili kwa ajili ya kuwaombea maghfira waliotutangulia na kumswalia Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yeah. Ndio. Tunamwona Alhaji Lutu bwana anajitahidi kweli kweli kuwakusanya watu. Hebu fikiria ili watu wanatoka Dar es Salaam, wanatoka Mwanza, wanatoka Kenya, Uganda, masharifu wanahudhuria ndani ya kijiji hiki. Una lipi hasa la kumwambia Alhaji Lutu inshallah?
Inshallah Alhaji Lutu tunamwombea Mwenyezi Mungu ambaye yeye ni kiongozi anayetuongoza katika shughuli hii waliotuachia baba zetu hima babu yetu inshallah. Shughuli hii na sisi tukawa tunaiendeleza inshallah.
Ndio, ndio.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi.
Nakushukuru sana. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bwana, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Jitambulishe kwanza, unaitwa nani na
Jina naitwa Isa Kasim Mabote na nimetokea sehemu za Baura.
ndio. Unatokea wapi? Unatokea sehemu za Baura. Si Baura ipi?
Baura hii mimi ni mwenyeji mzaliwa wa hapa, ila sasa hivi niko Chanene.
Wewe ni mwenyeji hapa? Ni mzaliwa hapa? Upo Chenene. Vipi ya safari yako kutoka kule mpaka kufika hapa?
Kweli alhamdulillah, yani mpaka hapa mwenyewe shukuru Mwenyezi Mungu kwa hali hii, kwa furaha kubwa, kwa neema kubwa, mashekhe mbalimbali.
Sisi tunataka tujue tu siri ya kijiji hiki, maana hakuna hadhara kubwa inayofanyika ndani ya kijiji hiki kama hii. Hii hadhara inakusanya masharifu, mashehe wa mikoa, mashehe wa wapi pamoja na masharifu. Ni kijiji hiki kina siri gani? Tunataka tujue siri ya kijiji hiki bana.
Siri ya kijiji hiki kwa kweli, awali walitangulia watu wakubwa kuomba dua na masharifu mbalimbali, wageni mbalimbali, ndio siri hasa ya kuna kitu ambacho kwamba ni makubuli mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Vipi unaonaje uongozi wa Alhaji Lutu kuweza kusimamia bwana? Leo ni nyama tu zimechinjwa takriban ng'ombe 7, leo kuna sufuria karibu ya 20 na tunatarajia kupika sufuria karibu 50. Hizo ni za wali tu. Una vipi, unazungumziaje uongozi wa Alhaji Lutu?
Kwa kweli uongozi wa huyu bwana alhamdulillah, Mungu amjalie na sisi pia vile familia Mwenyezi Mungu atujalie kwa mwongozo huu na imani hii na itikadi hii, Basi tumwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Na lipi hasa la kuambia Uislamu kuelekea katika kilele cha Maulidi ambayo itaanza leo pamoja na kesho? La kuambia Uislamu hapa na wote wanaokutizama muda huu na Tanzania kwa ujumla na duniani kote.
Naam, kwa kweli nawaombea tu Mwenyezi Mungu azidi kudumisha shughuli hii na Mwenyezi Mungu azidi kuwadumisha mashehe, awape umri mrefu, wazidi kuhudhuria hadhara hii.
Ndio.
Naam.
Nakushukuru sana na asante sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, tukiripoti hapa katika kijiji hiki cha Baura, ni mimi Akram Kaku wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.